Mungu. Basi ni jioni hii napenda tushirikiane tu kwa uchache juu ya maisha ya wokovu. Wokovu sio kwenda kanisani. Wokovu sio Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kuimba kwaya. Wokovu sio kuhubiri, ila wokovu ni maisha bora matakatifu. Wokovu ni kuacha dhambi. Wokovu ni kubadilika kabisa. Kwenda kanisani ni jambo moja, kuimba kwaya ni jambo moja, lakini kazi kubwa ya wokovu sio kufanya uende kanisani. Kazi kubwa ya wokovu ni kufanya uache maovu yote uliokuwa nayo mwanzo kabla hujaingia kwenye wokovu. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme tushirikiane tu kwa uchache kwamba wokovu sio Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kuimba kwaya. Wokovu sio kuimba pambio. Wokovu ni mabadiliko kamili. Wokovu ni kuachana na uovu. Sasa zipo kanuni zitakazokufanya uache uovu kiwepesi na kwa njia nyepesi kabisa. Njia ya kwanza kufanya uache uovu, njia ya kwanza kabisa ni kukufanya uepukane na makundi yote uliokuwa nayo mwanzo. Na njia ya pili ni kukufanya uwe mtu wa kuombaomba. Na njia ya tatu ni kufanya uwe mtu ambaye muda mwingi unaopata usipende kushinda vijiweni. Muda mwingi unaopata uwe mtu wa kwenda kanisani kufanya chochote au kuomba. Basi hiyo ndio dawa itakayokufanya uachane na maovu. Kwa hiyo wokovu sio kuimba kwaya, wokovu sio kuhubiri, wokovu ni kubadilika kabisa na kuachana na mambo ya kale. Amen.